Mungu ana mpango nawe. Ni muhimu kwako kutafakari na kujiuliza, Mungu anataka nini katika maisha yangu? Moja ya miito mitakatifu ni wito wa unabii. Lakini tuweke sawa, unabii ni wito wa kweli, ni wito halali, ni wito mtakatifu. Lakini tutofautishe, kuna manabii wa kweli na pia kuna manabii wa uongo. Manabii wa uongo hujiibua wao wenyewe, tena husema mambo yao wenyewe na huwaambia watu mambo ambayo yanawapendeza. Hao ni manabii wa uongo. Nabii wa kweli hajiiti mwenyewe, anaitwa na Mungu na anatumwa na Mungu. Anatumwa na Mungu awaeleze watu mambo mazito, mambo magumu, mambo ambayo yanadai mengi kweli. Kwa hiyo nabii wa kweli ataenda waambie watu wanaitwa kuongoka, wanatakiwa kubadilika, wanatakiwa kuanza upya. Na leo tumesikia habari ya manabii wawili. Kwanza tumesikia habari za nabii Yeremia. Yeremia ni mmoja wa manabii maarufu wa Agano la Kale. Na Yeremia aliitwa na Mungu na kutumwa akawape watu onyo kwamba wanakabili adhabu endapo hawatabadilika. Akaenda akawaambia watu ujumbe wa Mungu, na hata mfalme akamwambia. Watu wakaona huyu nabii ni kero, anawaambia mambo magumu, anawatangazia kiama. Kwa hiyo wakamhukumu kifo. Hata Yesu alitufundisha kumwongokea Mungu. Matokeo yake ni nini? Alihukumiwa kifo, kifo cha aibu, kifo cha msalaba. Lakini pamoja na kuhukumiwa hivyo, hakuacha kuwapasha watu ujumbe wa Mungu. Naye Yeremia pamoja na vitisho alivyopata, hakuacha kuwaambia watu yale ambayo Mungu alitaka waambiwe. Na hatimaye akasema, hayo ndiyo niliyotumwa, hayo ndiyo ninayowaambia, fanyeni nami mnavyotaka, ila ujumbe Mmeshapewa. Wakahangaika hangaika, shule wakasema huyu mtu tusimuue, lakini tumfunge. Wakamtupa gerezani aonje naye mateso. Katika somo la Injili tumesikia juu ya nabii mwingine, Yohane Mbatizaji, ambaye ni nabii wa mwisho wa Agano la Kale na ni nabii wa kwanza wa Agano Jipya. Yohane alikuja kama mtangulizi, yule aliyetumwa kumwandalia Masiha njia. Akaanza kuhubiri akisema, ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Kutubu ni kukubali kubadilika, ni kukubali kuanza upya, ni kukubali kumrudia Mungu. Na Yohane Mbatizaji alihubiri ujumbe wa Mungu kwa watu wote, akamwendea hata Herode mfalme na kumuonya na kumsahihisha kwa sababu mwenendo wake haukuwa barabara. Mwambie badilika, acha dhambi, mrudie Mungu. Kwa sababu hiyo Herode alimweka gerezani, na tunalo jambo la kujifunza kwa Herode. Herode kama mfalme alikuwa na birthday. Na ninyi nyote mna birthday. Siku ya birthday mnafanyiwa nini? Keki. Na nini tena? Wengine wanachinjiwa mbuzi eti, baadhi eti. Lakini basi kwenye birthday mnaandaliwa mapochopocho, mnapata mlo mzuri kuliko siku ya kawaida. Na Herode siku ya birthday yake aliandaa karamu nene, akawaalika watu maarufu, akawaandalia divai, chakula na mambo mengine, wakanywa wakalewa. Na ukiwa mlevi kuna hatari ya kuropoka maneno ambayo yanazidi kimo chako. Na Herode alizidiwa alipoona binti amecheza, akampa ahadi nzito.